Mpaka uchukue ile muhimu. Ndio. Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasha, mbunge wa jimbo la Ulanga. Nije nitembelee kwenye substation ya umeme ambayo itaturahisishia umeme kwenye jimbo langu. Kwa hiyo nilipofika hapa nilikutana na wataalamu, nimejaribu kutembelea maeneo, mradi unaenda vizuri na kwa maelezo kwamba mradi utakamilika tarehe 23 mwezi wa 11 in case kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, kwa sababu mambo ya procurement kidogo naona yamekaa vibaya, hayajakaa vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu yakae vizuri, akipata material kwa wakati na huo mradi utakuja kukamilika tarehe 23 mwezi wa 11. Hii itakurahisishia sana sisi katika kwa umeme Mahenge, lakini kupata umeme wa uhakika. Utakuwa ni umeme wa uhakika ambao sisi utatusaidia kufungua viwanda na vitu vingine. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, nikasema nipite pia niangalie. Kuna baadhi ya sehemu hazijafika umeme, lakini serikali imejipanga vizuri, itaenda kupeleka umeme kwenye vitongoji, kwa sababu REA phase ya kwanza ilikuwa inapeleka umeme vijijini, na mpaka kwenye kijiji, kwenye wilaya, kwenye jimbo langu kimebakia kijiji kimoja tu kufika umeme, ambako baada ya kukamilika kufika hizo wiring na kila kitu kukamilika, wataenda kuwashiwa. Kwa hiyo vijiji vyangu vyote vitakuwa vimekamilika, vijiji 59 vitakuwa vimekamilika kupata umeme. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kupeleka umeme kwenye vitongoji. Hilo ni jambo ambalo pia kwa sababu mimi natoka kwenye kamati ya nishati na madini, ni mpango wa serikali pia kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vinapata umeme. Na baada ya hapo pia serikali imejipanga kuhakikisha kwamba mitaa yote inapata umeme. Kwa hiyo hali ya umeme sio mbaya sana. Tunataka kuhakikisha kwamba hali ya umeme inakuwa ni nzuri zaidi na ya uhakika.
John Mwamaso, electromechanical engineer na ndo resident engineer mradi. Hapa tulipo tunajitahidi kujenga kituo cha kupoza umeme cha Ifakara ambayo ni intermediate substation, iko kati ya substation ya Kihansi na Kidatu. Tunapokea 220 kilovolt, tutaishusha kwa kutumia transformer kwenda 33 kilovolts 20 megawatts kwa ajili ya matumizi ya Ifakara na Mahenge. Katika kituo hiki kumetengwa njia mojawapo ambayo baadaye ikijengwa laini ya kwenda Mahenge kutakuwa na laini ya 220 kilovolts kutoka Ifakara kwenda Mahenge kwenye kiwanda cha graphite. Load ya Mahenge ya kiwanda of course itategemea na wawekezaji watakavyokuwa, lakini provision ambayo inafanyika hapa ni matoleo ya njia ya 220 kwenda Mahenge ambayo ni nje ya mradi wetu. Sisi tunafanya provision tu, watakao kuja kujenga watajenga baadaye hiyo line.
Labda mradi upo kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Na umegharimu kiasi gani?
Mpaka sasa hivi mradi uko kwenye asilimia 60 na tunatarajia tarehe 23 Novemba uweze kukamilika kama kila kitu kita flow bila matatizo yoyote in terms of materials.
Gharama za mradi?
Gharama za mradi kuna euro 4,687,657.89 bila VAT juu yake na hela za Kitanzania bilioni 1,939,420 na 660 na senti 30.
Kwa majina anaitwa Mhandisi John Rujani, ni meneja wa TANESCO wilaya ya Ulanga. Baada ya hiki kituo kikishakamilika kwa wilaya ya Ulanga tutakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wilaya ya Ulanga ni wilaya ambayo ni ya kimadini zaidi. Kuna migodi mingi ambayo pale sasa hivi inaanzishwa, ukitoa tu mgodi ambao ulioko unashughulika na rubi, lakini tunategemea kuwa na graphites. Na graphites pale kuna sehemu nyingi, kuna Ipanko, kuna pale Mdindo, alafu kuna Lyandu na penyewe kutakuwa na graphites. Kwa hiyo nina uhakika kwamba baada ya huu mradi kukamilika tunakwenda kuongeza kipato kwenye shirika letu ambapo itakuwa ni faida kubwa. Lakini pia hiki kituo kikishakamilika, swala zima la ukatikaji wa umeme katika wilaya ya Ulanga litapungua kwa asilimia kubwa sana. Yaani tunaenda kuepuka kukatika kwa umeme kwa asilimia 90, kwa sababu ukiangalia changamoto hizo zilizokuwa zinajitokeza ni kutokana kwamba tuna share line. Kwa hauwezi kujua changamoto iko wapi, aidha kwa mwenzako au ni kwako. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kujua kwa sababu tutakuwa na line yetu sisi wenyewe, na nina uhakika kabisa katika wilaya ya Ulanga umeme unakwenda kupungua kwenye swala zima la kukatika.